أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير. يحلفون بالله ما قالوا ولقد قالوا كلمة الكفر وكفروا بعد إسلامهم وهموا بما لم ينالوا وما نقموا إلا أن أغناهم الله ورسوله من فضله فإن يتوبوا يك خيرا لهم وإن يتولوا يعذبهم الله عذابا أليما في الدنيا والآخرة وما لهم في الأرض من ولي ولا نصير. ومنهم من عاهد الله لئن آتانا من فضله لنصدقن ولنكونن من الصالحين. فلما آتاهم من فضله بخلوا به وتولوا وهم معرضون. فأعقبهم نفاقا في قلوبهم إلى يوم يلقونه بما أخلفوا الله ما وعدوه وبما كانوا يكذبون. ألم يعلموا أن الله يعلم سرهم ونجواهم وأن الله علام الغيوب. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقدوتنا محمدا عبده ورسوله. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم استرنا في الدنيا وارحمنا في الآخرة. اللهم تقبل منا صيامنا وقيامنا وجميع صالحات أعمالنا، واجعلها خالصة لوجهك الكريم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi وسلم، والحمد لله رب العالمين. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi cha Allah na kipenzi chetu, mtetezi wetu, shafii wetu Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama vile alivyotukusanya hapa katika nyumba yake hii tukufu katika mwezi huu mtukufu wa Shahru Ramadhan, tunamwomba ya Rabbi kwa ukarimu wake na rehema zake akatukutanishe pamoja na kipenzi chake mtume wake Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika pepo yake ya juu Al-Firdaus al-A'la. Allahumma amin. Tunamwomba ya Rabbi awasameh wazee wetu waliotangulia mbele za haki, ajalie makaburi yao huko yalipo yawe ni raudha min riyadhil janna, wala sio mashimo katika mashimo ya moto. Ya Rabbi, wale wagonjwa miongoni mwetu hospitalini na majumbani, Ya Rabbi, tunakuomba kwa ukarimu wako na rehema zako uondolee magonjwa yao na uwape subra katika mitihani yao. Tunakuomba ya Rabbi utuwezeshe kufunga na kufanya yaliyo mazuri katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, na utuongozee wake zetu na watoto wetu, na utupe mwisho uliokuwa mwema. Allahumma amin. Ikhwata al-iman, tuko katika darsa ya tafsiri ambayo tunaifanya kila mwezi wa Ramadhani baada salati al-asr, na katika Ramadhani zilizopita tulikuwa tumeanza na suratu Tauba, tukadema dema nayo tukasogea nayo mpaka Ramadhani mwaka jana tuliishia aya ya 72. Na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na taufiki yake tumuomba atuwafikishe tuweze kuihitimisha sura hii katika Ramadhani hii tuliyokuwa nayo, na atujalie tuyazingatie yaliyomo ndani ya sura hii. Lakini kabla hatujaanza kufasiri kutoa maelezo aya tulizozisoma, ni vizuri tukakumbushana mawili matatu yanayohusiana na mwezi wetu huu mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu wenyewe wanasema likulli maqam maqal, kila sehemu ina mazungumzo yake. Ni uzuri zaidi tukatumia fursa hii sehemu ya leo, kwa kuwa tuko bidaya shahr, mwanzo wa mwezi, tukakumbushana mambo mawili matatu, kisha tukaingia kwenye darsa yetu. Jambo la mwanzo ni Muislamu kutambua neema hii ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo ametuwafikisha nao kuingia ndani ya mwezi huu wa Ramadhani. Lakini vile vile kutambua kwamba neema kama hii wengi walikuwa wanaitamani, lakini kwa sababu moja au nyingine hawakuweza kufikiwa na neema kama hii. Na mimi na wewe ambao kwamba tumeipata neema hii, sio kwamba kuna kitu tumekitoa, baada ya kukitoa hicho kitu ndio mukabili wake tukalipata hili tulilolipata la neema hii, bali ni taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na karamu yake, ukarimu wake kwangu na kwako, mpaka akatushunga shunga akatuwezesha mpaka kuingia katika mwezi huu wa Ramadhani. Lakini sio hivyo tu, akatuwezesha muda huu tukawa tuko msikitini. Kuna wengine muda kama huu wako katika sehemu ambazo kwamba za upuuzi na michezo tu, lakini Allah akatupa neema nyingine iliyo wazi kabisa, akatuwezesha tukakaa msikitini kugawana mirathi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hizo ni sehemu ndogo mno katika neema nyingi zilizotuzunguka. Hizo ni la shay, hatujataja kitu kabisa, ni ile tu kuzinduana. Sasa kwa kuwa neema ni nyingi na mwenyewe Allah amesema kwenye Qur'anul Karim katika suratu Nahl na vile vile katika suratu Ibrahim, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha innal insana ladhalumun kafar. Sisi tabia yetu ni kudhulumu nafsi zetu, kuangalia ipi umeikosa ndio ukaanza kulalamika, lakini huangalii ni zipi ambazo kwamba uko nazo ukamshukuru nazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa mwanachuoni Ibn Athaillah ana maneno yake kuhusiana na masala haya. Al-asli, madamu umepewa neema nyingi na Allah, hizi ulizopewa zote huwezi kudhibiti ukasema hii ni neema ya Allah na hii haitoki kwa Allah, na zote zinasibishwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa al-asli, kwa kuwa umepewa neema nyingi na Allah, Allah anachokitaka kwako wewe uzikabilishe neema hizi Kwa kumshukuru na kufanya ibada zake na kuelekea kwake. Sasa ikiwa pamoja na neema zote ulizopewa hizi tulizopewa, kisha binadamu usizikabili hizi neema kwa kumwelekea Allah, kwa kumshukuru na kuzitendea haki, ndio huyu mwanachuoni anataka kueleze kitu gani kitachokukuta wewe. Asema man lam yuqbil ala Allahi bimulatafati al-ihsani ilayhi, yule ambaye kwamba hatoelekea kwa Allah kutokamana na zile neema alizomwagia, ukaelekea kwake kwa kuangalia zile neema alizokupa, asema siqa ilaihi, ataburuzwa kwa Allah sasa bisalasilil imtihani, kwa pingu za mitihani. Al-asli uelekee mwenyewe kwa Allah kwa kuziangalia zile neema tu, na neema nyingi nimewafikishwa kufunga Ramadhani, natakiwa basi nijiepushe na maasi, nijidhalilishe kwa Allah. Sasa wewe ukasahau, ukawa hukufanya hivi, usizishukuru zile, Allah atakuja akutie pingu za mitihani. Yote ni huruma yake tu. Zile pingu utazotiwa nazo za mitihani akufunga nazo, lengo pia Allah anataka akuvute kwake vile vile. Angalia Allah alivyokuwa mkarimu, yani amekupa neema akakutaka ushukuru, hukuzinduka we hukushukuru, bado Allah anakuhitajia wewe binadamu uwe kwake yeye. Sio anakuhitajia kwamba mambo yake haendi, anataka uwe karibu kwake. Sasa ukishindwa kuwa karibu kwake kwa neema, kwa kuziangalia neema, Allah atafuta njia mbadala ya kukupa wewe mitihani. Sasa ile mitihani ikikuangukia wewe, sasa ndio utaanza kurudi kwake yeye. Walimu wetu huwa wanatupigia mfano wa jambo hili, wanasema chukulia mfano mtoto wako wampenda, amefanya vizuri kwenye mitihani yake, ameleta maksi nzuri, au wampenda tu mapenzi uliokuwa nayo, ukamtafutia zawadi ya simu au laptop ukamkabidhi, ukamwambia hii ndio zawadi yako mwanangu, na kukabidhi wewe. Kinachotakiwa yule mtoto awe na taa iliyokuwa kubwa kwa baba yake kwa ile ihsani aliyofanyiwa na mzee wake. Mzee kamnulia simu, mzee kamnulia laptop, hajakaa sawa, kamnulia viatu vipya. Baba anamwagia tu mtoto wake neema mbalimbali, zawadi mbalimbali. Mtoto alitakiwa akabilishe zile zawadi kwa kumfanyia wema mzazi wake. Lakini huyu mtoto badala ya kufanya wema ule akafanya kiburi sasa, akazisahau, hamtii tena mzazi wake. Walillahi almathalul a'la. Mzazi anachokifanya bado ampenda yule mtoto wake, anakwenda anamnyang'anya zile simu, anamnyang'anya zile laptop. Sio anamnyang'anya kwa kumchukia, bali bado kumnyang'anya kwake kule anataka yule mtoto aje kwake ajidhalilishe, baba, mimi sifanyi tena, nipe tu hii laptop, nipe tu hii simu, nitakuheshimu. Angalia jinsi ya mifano miwili, haifananiki mfano wa Allah na mfano wa huyu kiumbe, lakini kwa kuikaribisha ile sura tu kwamba sisi tuko kwenye neema nyingi, usipozishukuru hizi neema kuna uhatari kuvutwa kwa mitihani ili ukurubie kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo jingine, ikhwatal iman, tuko ndani ya Ramadhan. Ni mwezi huu wa kujilinda na kila mabaya, na ni mwezi wa kutenda mazuri kadiri ya uwezo. Allah ameifanya milango ya kheri imekuwa mingi. Yaani leo wewe ukitoka ukazungumza na mwenzio maneno yaliyokuwa mazuri, basi yatosha kwamba wewe umeandika ujira mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ikiwa utaikosa milango ya kheri yote hii aliyoiweka Allah, umekosa mlango wa kusoma Qur'an, umekosa mlango wa kuswali tarawehe, umekosa mlango wa kuingia msikitini kwa wakati. Milango mingi ya kheri umeikosa. Tahadhari usije ukaukosa mlango wa kuuzuia ulimi wako kutokamana na heshima ya mwezi wa Ramadhani. Tahadhari sana. Umepoteza milango yote ya kheri, basi zuia ulimi wako usije ukazungumza mambo ambayo hayamridhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hasa katika mwezi huu wa Ramadhani. Na wanawachuoni wanasema jinsi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotaka mwezi huu kila mtu aondoke ikiwa amesamehewa madhambi yake. Hilo ndio lengo la Allah kuweka Ramadhani. Kila mtu atakiwa atoke amesamehewa madhambi yake. Ndio maana zile hadithi zilizokuja kuonesha kwamba kusamehewa kwa mtu kwa Ramadhani, ukizisoma Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man sama ramadhana imanan wa ihtisaban, atakayefunga Ramadhani akiwa na imani, akiwa na ihtisabu, kutarajia ujira mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kinachotokea kwake nini? Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, anasamehewa yote yaliyotangulia katika madhambi yake. Bal hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ambayo maarufu twaijua sote, ile hadithi ambayo Mtume alipanda kwenye mimbari yake ikawa anaitikia amin, amin, amin. Masahaba walipomuuliza, mbona unaitikia amin, hatujui kinachoombwa? Akasema Jibril ameomba kwamba apate hasara yule ambaye kwamba itakayomdirikie Ramadhani, fansalakha, ikaondoka ile Ramadhani, walam yughfar la, asisamehewe madhambi yake. Sasa angalia, Jibril ametundika kupata hasara kwa mtu, asema tu ambaye atadirikiwa na Ramadhani. Ina maana kule kuidiriki Ramadhani tu ni sababu mojawapo wewe ya kusamehewa madhambi yako. Wanaochuoni wanasema imekuwa hivyo kwa sababu zile sababu za kumfanya mtu kusamehewa madhambi yake ndani ya Ramadhani zimo nyingi mno. Ukiswali tarawih umeingia kwenye msamaha, ukisimama usiku umeingia kwenye msamaha, ukidiriki Ramadhani umeingia kwenye msamaha. Sasa ni jambo la ajabu mtu pamoja na yote hayo alafu hatendei haki mwezi huu ili akaweza kuingia kwenye msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu mwenyewe amesema ni ayyama mahdudat. Sisi twaona leo ndio siku ya mwanzo twafungua darsa, twaona kwamba masiku haya yako hivi, lakini ni kufunga macho na kufungua. Kesho kutwa hapa tunaanza kupongezana, Ramadhani imeondoka na Idi imeingia. Sasa furaha iliyoje kwa yule ambaye kwamba amejipinda akayatenda mazuri ile siku ambayo kwamba atauona mwezi, na majuto yaliyoje kwa yule ambaye kwamba atakayecheza ikafika ile siku ya mwisho akiangalia hana katika tarawehe alichokiswali zaidi ya siku mbili au tatu au wiki moja tu. Na Mtume amesema man sama ramadhana, man qama ramadhana, lazima usimame Ramadhani nzima na ufunge Ramadhani nzima, ndio utaweza kuingia kwenye msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo naikumbusha nafsi yangu mwanzo wa darsa hii na kuzikumbusha nafsi zenu kutumia fursa zetu, kutumia nyakati zetu, hasa mtu swala za faridha usizifanyie mchezo ndani ya Ramadhani. Faridha moja unaiswali Ramadhani inalingana na faridha 70 nje ya Ramadhani, na sunna moja unaiswali ndani ya Ramadhani inalingana na swala ya faridha katika miezi mingine. Tutumie fursa zetu katika kuswali swala za jamaa, lakini vile vile tutumie fursa zetu katika kuto kukosa swala za tarawehe mwanzo mpaka mwisho ambapo tutaangalia mwezi.
Jilazimishe, na ukijipinda vizuri, ile raha ya taa utakuja kuiona ile siku ambayo kwamba mambo yamekwisha. Baada ya kusema hayo, tuingia kwenye darasa yetu moja kwa moja katika aya ya 73 ya surati At-Tauba. Allah anasema, ya ayuhan nabiyyu, ewe mtume. Anaitwa ni Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Anaambiwa jahidil kufar, pigana na makafiri, shindana nao, upigane nao. Wal munafiqin, na wanafiq. Waghlud alaihim, na kuwa mkali juu yao. Wa ma'wahum jahannam, na wape habari wafahamu kwamba mafikizio yao wao nyumba zao ni jahannam. Wa bi'sal masir, na ni sehemu mbaya hiyo ya kufikizia. Hiyo ndio tafsiri na maelezo ya aya hii kiujumla. Sasa tunakuja kitafsiri zaidi, kiupana zaidi. Allah anasema ya ayuhan nabiyyu, ewe mtume. Neno annabii kuitwa hivi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam limekuja kwenye Qur'anul Karim mara 13. Hivi mtume kuitwa ya ayuhan nabiyyu mara 13. Suratu Tahrim, Suratu Talaq, Suratu Ahzab na sehemu nyingine nyingi kwenye Qur'an, sehemu 13. Na neno ya ayuha rasul limekuja kwenye Qur'an katika sehemu mbili tu. Ya ayuha rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik, sehemu mbili tu kwenye Qur'an al-Karim. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa utukufu alionao mtume wetu Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam hakumuita hata sehemu moja kwa jina lake. Hakuna aya hata moja kwenye Qur'anul Karim ambayo anaitwa Muhammad ya Muhammad, hakuna aya hiyo. Bikhilafi baqiyati al-anbiya, hii ni kinyume na mitume wengine. Nabii Adam alayhi salam, Mwenyezi Mungu anamuita kwenye Qur'anul Karim, wa qulna ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna, kaitwa kwa jina lake ya Adam. Nabii Nuh, qila ya Nuh ihbit bisalami, anaitwa kwa jina lake. Nabii Ibrahim, ya Ibrahim qad saddaqta ru'ya. Nabii Musa, ya Musa inni ana rabbuka al-a'la. Nabii Isa, wa idh qala Allahu ya Isa ibn Maryam a anta qulta linnas. Lakini suala linapokuja kwa kipenzi cha Allah, mtume wetu na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu hakumuita kwa jina lake hata siku moja. Na sehemu nyingine unaona kwamba limetajwa jina la mtume, haitwi, bali pale yatolewa habari tu, Muhammadur Rasulullah. Ma kana Muhammadun aba ahadin birrijalikum, hakuwa Muhammad baba wowote kwenu nyie. Na sehemu nyingine alizotajwa hakuitwa kwa jina lake hata sehemu moja. Al-Imamu Sha'rawi anasema sababu ya jambo hilo ni kuonesha takriman lirasuli sallallahu alaihi wasallam, kukirimiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa rifa'an limaqamatihi, na kuonesha rifa'an limaqamatihi, ukubwa na ujuu wa cheo chake, inda rabbihi, mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana hata alivyosifiwa kwenye Qur'anul Karim kuhusiana na tabia zake, alisifiwa vipi? Wa innaka la ala khuluqin adhim. Mwenyezi Mungu anamsifu mtume wake, wa innaka la ala khuluqin adhim. Akatumia uslubu wa kuitumia herufi ya ala inayofidisha ujuu, kana vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko juu na zile tabia ziko chini. Huyo ndio mtume wetu Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye Mwenyezi Mungu amemsifu wa innaka la ala khuluqin adhim. Sasa hapa Mwenyezi Mungu anamuita kwa jina, anamuita kwa cheo chake, kazi yake, ambao ni utume, ambao ni unabii, kufikisha habari. Ya ayyuhan nabiyyu jahidil kuffara, ewe nabii, shindana na upigane na makafiri, wal munafiqin, na ambao kwamba ni wanafiki. Wanaochuoni wakasema, kwa nini hapa katika aya hii hapa Allah amewatanguliza makafiri akawachelewesha wanafiki, lakini katika aya nyingine unamkuta Allah subhanahu wa ta'ala anawatanguliza wanafiki alafu anawafuatiliza baada yake nini? Makafiri. Kwa mfano katika aya ya Suratu Nisa Allah anasema inna Allaha jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jamia. Na katika sehemu nyingine Mwenyezi Mungu unamkuta vile vile anawatanguliza wanafiki, kama aya tuliisoma vile vile katika surati Tauba, ambayo Mwenyezi Mungu anasema wa'ada Allahu almunafiqina walmunafiqati, anawataja wanafiki mwanzo, kisha anawafuatiliza makafiri. Wanasema sababu kuu hapa mazungumzo yanayozungumzwa ni mambo ya kupigana, ndio maana wakatangulizwa makafiri mwanzo, kwa sababu kupigana kwa mnafiki ni kitu ambacho kwamba kisheria ya Kiislamu Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuruhusiwa. Hata pale alipowaona akawajua fulani ni mnafiki na huyu ni mnafiki, Umar akamwambia niruhusu hawa tuwavunje tuwaueue. Alizuiliwa, akamwambia usifanye hivyo, ili wasije wakasema watu makafiri kwamba Muhammad anaua watu wake. Kwa hiyo ndio maana kwenye mambo ya kupigana hao wakacheleweshwa, wakatangulizwa nani? Makafiri. Na kafiri ni mtu yupi? Kafiri ni mtu ambaye kwamba amedhihirisha ukafiri wake, kukataa Uislamu na imani nje na ndani ya moyo wake. Ama mnafiki ni mtu ambaye kwamba ameficha ule ukafiri akadhihirisha nini? Imani. Swali linakuja, katika hawa wawili yupi aliyekuwa hatari zaidi? Zagazaga lako. Mnafiki. Mnafiki ndio aliyekuwa mbaya zaidi, kwa sababu huojui wakati gani atakuvamia aweze kukumaliza. Unakaa naye unadhania ni mwenzio, kumbe akiwa nyuma mgongo wako anaweza akakukita kisu. Ndio maana unafiki ni kitu kibaya sana, na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema kwenye Qur'anul Karim, innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, chini kabisa ya moto. Sasa sisi leo hatuko kwenye darsa ya kuelezea sifa za wanafiki ni zipi, wako vipi, wenda vipi, lakini yatosha hadithi ile ambayo kwamba tangu tuko wadogo tumeihifadhi, ayatul munafiqi thalath. Ziangalie zile, idha haddatha kadhaba, Mazungumzo, unapozungumza uko vipi? Maneno mawili matatu unatoka kwenye mstari. Ukitoa ahadi unazisimamia ahadi zako. Ukiaminiwa unasimama kwenye uaminifu wako. Jiangalie. Arba'un man kunna fihi, mambo manne atakayokuwa nayo anahesabika ni mtu mwenye imani, na atakayekosa katika hayo manne anatoka kwenye uimani anauingia kwenye unafiki. Miongoni mwao ni haya mambo tunayozungumza. Sasa Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, ya ayuhan nabii jahidil kuffara, shindana na upigane na makafiri. Na kupigana na makafiri, wanaochuoni wanasema kuko kwa marahil, kuko kwa njia. Njia ya mwanzo aliyoitumia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni iqamati hujja, kusimamisha hoja, walbarahin, kusimamisha hoja. Kivipi? Kuwauliza kama vile walivyokuwa wakiulizwa watu wa Makka, nani aliyeumba hii mbingu? Binadamu kawaida, sifa ya binadamu kudai vitu ambavyo kwamba sio vyake ni jambo la kawaida sana kwa binadamu. Lakini binadamu kukataa kukisema kitu ni chake akasema sio chake, akajidai kama sio chake, hicho ni kitu ambacho kwamba hakiwezekani. Yaani binadamu kile ambacho kwamba sio ni chake yeye kukikanusha akasema hichi sio changu, hilo haliwezekani. Binadamu chake atasema ni chake tu, lazima aseme hivyo. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa anawauliza, hebu niambieni nyie, nani aliyeumba mbingu na ardhi? Na nyie aliwaumbeni nani? Am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun, nyie mmejiumba wenyewe kwani nyie au kuna aliyewaumba? Na aliumba hizi mbingu, hili jua. Leo binadamu wanasomeshwa mashule, aliyezindua umeme ajulikana, umeme ambao kwamba unatoa mwangaza katika sehemu ambayo kwamba ni mahduda, yajulikana kutoka hapa mpaka pale chumbani. Umeme ule, taa ile, kuna wakati inaharibika, inatengenezwa. Binadamu tunasomeshwa, alianza kuleta fikra ya kutengeneza ndege ambaye asili yake ni bwana katika Muislamu, jina lake Abbas sijui Fansani, kitu kama hivyo jina lake. Sasa leo ikiwa binadamu wanahangaika kushughulika kwa vitu alivyotengeza binadamu, wakavisoma na wakavijua, hebu alivyovitengeneza Allah tuambieni, nani alivyotengeza hivi ili jua hili ambalo kila siku linachomoza, linamulika karibia watu wangapi, nusu ya ulimwengu katika muda mchache tu linalimulika jua, na malayini miaka kazi yake ni hivi. Umesikia hata siku moja hili jua limepunguza nuru yake? Au hili jua kuna siku kuna spare imeharibika, ataka ipelekwe ikawekwa kwenye ile jua ili lifanye kazi yake vizuri? Kwa hiyo ni njia mojawapo ya kupigana, kusimamisha hoja kwa makafiri, kusimamisha zile hoja za kiakili. Njia nyingine, wakikataa sasa, wakaona sasa wafanye uadui, wakiwa watatulizana bila uadui, tutaishi nao kwa usalama. Wakianza uadui, pale hakuna usalama baina yetu na sisi. Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, ya ayuhan nabiyu, ewe nabii, jahidil kuffara, pigana na shindana na makafiri, wal munafiqin, na hawa wanaoitwa wanafiq, waghlud alaihim, na kuwa mkali kwa maneno juu yao, sio uwe mwepesi. Miongoni mwa sifa walivyosifiwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ashiddau ala al-kufari ruhamau bainahum. Sisi leo tumegeuza, tukiwaona wale tunafanya mudahana, tunawatiatia mafuta, tunacheka nao, tunafanya hivi, tunafanya hivi. Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ashiddau ala al-kufari ruhamau bainahum, wao kwa wao wanaoneana huruma. Na wanaochuoni wanasema huu unafiki tunaweza tukauona ni mtihani mkubwa sana. Unafiki unaweza ukauona ni mtihani mkubwa, lakini al-Imam Ash-Sha'rawi ana maneno mazuri kabisa katika kuelezea jambo hili. Anasema unafiki ukiwepo ni dalili ya kwamba kuna nguvu katika yule anifanyiwa unafiki. Maneno yanaweza yakawa mazito kueleweka. Kivipi? Asema twendeni wakati Uislamu ulipokuwa umeingia sasa uko Maka, kulikuwa na wanafiki? Hakuna wanafiki Maka. Kwa sababu gani? Kwa sababu wale ambao kwamba watakiwa wakafanyiwe unafiki ambao ni Waislamu hawakuwa na nguvu, hawana silaha, ni wachache. Sasa huyu anaenda kufanya unafiki, afanya unafiki atafuta maslahi gani? Hakuna maslahi kwa wale chochote. Lakini tulipokuja Madina, Uislamu sasa una nguvu, una nguvu. Ina maana lazima watoke watu wafanye unafiki wapate maslahi ya yale nguvu uliokuwepo kwenye Uislamu. Mtu dhaifu hawezi akafanyiwa unafiki na mtu yoyote. Wamfanyia unafiki mtu dhaifu, yani utapata nini kwake yeye? Tumeelewana hiyo nukta? Unapofanya unafiki, wanasema hatumaanishi kwamba tufanye unafiki, lakini tunasema kadhia ya unafiki ilipokuwepo kule Madina, pamoja ukiangalia ni jambo lenye kutisha, lakini wanaochuoni wanakwambia ni dalili ya kuonesha kwamba Uislamu ulikuwa na nguvu, ndio maana ukapatikana unafiki, wanafiki, ili wapate maslahi yaliyokuwepo kwa Waislamu. Ama mtu dhaifu hawezi akatoka mtu eti akaenda kufanya unafiki kwa mtu aliyekuwa dhaifu, haiwezekani kitu hicho hata siku moja. Hiyo ni nukta muhimu. Ya ayuha nabiyu jahidil kuffara wal munafiqina waghludh alaihim, na kuwa mkali juu yao, kuwa mkali juu yao kwa kuwaonesha masiri yao wale wanafiki na makafiri. Nyie si mwajitia ni makafiri, mwajitia wanafiki, basi mujue mafikizio yenu yatakuwa huku, kwa sababu siku zote mtu mnafiki na mtu kafiri ana mapenzi mno ya kuipenda dunia kiasi ya kwamba hatamani imwharibikie hata kidogo, sababu yeye hana imani na akhira. Sasa Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, hawa pigana nao na ushindane nao, lakini pia wafungue vichwa vyao wajue kwamba kuna akhira, na akhira masiri yao mafikizio yao itakuwa ni jahannam. Wa bi'sal masir wa ma'wahum jahannam, maskanuhum, makazi yao, wa mathwahum, na mafikizio yao ni jahannam. Wa bi'sal masir. Kama kuna mafikizio unayajua mabaya duniani, basi hakuna mafikizio mabaya kama mafikizio ya kwenda kufikizia kwenye moto wa jahannam, waliyadhu billah. Aya ya mwanzo hiyo tumeimaliza, nafikiri iko wazi, hatuna haja ya kuirejea tena. Kisha baada ya aya hiyo Mwenyezi Mungu anasema yahlifuna billahi ma qalu, wataapa hawa wanafiki, watakuja mbele yako wewe Muhammad wakwambie ma qalu, kwamba hakuna walichokisema wao. Ili uifahamu aya hii lazima ufahamu sababu ya kushushwa aya hii mpaka ikashushwa ndio wakaapa kiapo hichi. Sikiliza sababu ya kushuka aya hii. Qala Qatada, Anasema Qatada, nazalat, imeshuka aya hii fi Abdullah bin Ubay, huyu kiongozi wa wanafiki, ndio imeshuka aya hii kwake. Nini sababu mpaka ikashuka aya hii kwake yeye? Wadhalika annahu iktatala rajulan, siku hiyo watu wamekaa wapiga soga zao wenyewe, kukazuka ngumi baina ya watu wawili, shika ni kushike, Juhani wa Ansari. Mmoja anatoka katika kabila la Kijuhani na mwingine anatoka kabila la Kiansari. Faala aljuhani ala alansari, ngumi wakati za piganwa, yule Juhani akamwangusha chini yule Ansari, ye akawa yuko juu. Na maana ni dalili kwamba Ansari anafanywa nini? Anapigwa. Faqala Ibn Salul, yule Abdullahi bin Salul rasul munafiqin, baada ya kuliona lile tukio kwamba kuna Ansari pale akumutwa na yule jamaa wa Kijuhani, akasema ala tansuruna akhakum, anahamasisha watu, nyie hamuinuki mkamsaidia huyu ndugu yenu wa Kiansari anopigwa? Wallahi, aapa, ma mathaluna wa mathalu Muhammad, haikuwa mfano wetu sisi na mfano wa Muhammad. Yani ukitafuta mfano wetu sisi watu wa Madina na mfano wa Muhammad, illa kama qala alqail, isipokuwa ni sawasawa na yale maneno ya msemaji, sammin kalbaka yakulka, nenepeshe mbwa wako atakutafuna mwenyewe. Asema mfano wa hichi kinachotokea hapa sasa hivi, huyu Juhani mpaka kaweza kumpiga huyu Muansari na watu wamekaa wanaangalia. Hii ni sawasawa na yale maneno ya Kiswahili, mlishe mbwa wako, mnenepeshe, siku moja atakufanya nini? Atakudhuru mwenyewe. Ina maana anawahamasisha wenzie wafanye uadui. Baada ya kusema maneno yale, yule Abdullah bin Salul, fasaha biha rajulun, kuna mtu pale akaisikia yale maneno. Muhammad hayupo, watu wanaopigana ni wengine, yeye ndamtaja. Yule sahaba aliposikia yale maneno akainuka pale pale ila nabii sallallahu alaihi wasallam, akaelekea paka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa arsala ilayhi, Mtume akatuma mtu aitwe yule Abdullah bin Salul. Akaitwa, akaanza kumuuliza, yasaluhu, wewe bwana, nasikia umesema mfano wangu mimi na mfano wenu nyie ni sawa sawa na ule mfano uliokuwepo kwamba mtu ukimfuga fuga sana siku moja atakuja kudhuru mwenyewe. Haya maneno vipi umeyasema? Fajaala yahlifu billah, akaanza anaapa kwa Mwenyezi Mungu yule Abdullah bin Salul. Ma qalahu, asema mimi sijazungumza maneno ya watu, maneno hayo mimi sijazungumza kabisa. Fa anzala Allahu fihi hadhihi alaya, Mwenyezi Mungu akaishusha aya hii hapa. Ndio maana wale wataalamu wa elimu zile za nafsi wanapomuona mtu umeulizwa jambo ukakimbilia kwenye kiapo, inakuwa si ishara nzuri. Na wengine wakitaka kukutega wanakuchukua wanakuweka kwenye chumba namna hii, ili wakujue kwamba wewe ni mkweli au ni mwongo. Wanaweza wakakuuliza maswali, wana uhakika yale maswali yote wanakuuliza majibu yake ni ndio. Wewe huwa Ramadhani wafunga wewe? Ndio, huwa nafunga. Huwa alafu enda swali tarawehe? Ndio naswali. Huwa wenuka ule wala daku? Ndio. Wana uhakika kwa sababu huwa wamefanya utafiti, wanayajua yale maswali utakayojibu ndio yote. Alafu wana jambo lao moja wanalikusudia pale, lakini huwa wewe wauza bangi ikitoka Ramadhani. Mimi ukipani kitu, wanaoanisha baina ya majibu yako yalipokuwa ndio na yalipokuwa hapana. Je, yafanana na hili swala ulilotuhumiwa nalo? Mimi siuzi. Umetulia kama vile ulivyojibu lile, unajua huu mkweli. Lakini ukianza viapo, umeona Abdullah bin Salul, yahlifuna billahi ma qalu, wanaapa kwa Mwenyezi Mungu kwamba hawakusema maneno hayo. Allah anasema walaqad qalu kalimatal kufri, Kwa hakika hao sio hilo tu kwamba wamelikataa hilo, wamesema hawajawahi kulisema. Huko nyuma waliwahi kuzungumza maneno ya ukafiri. Mwenyezi Mungu hakuyataja hayo maneno ya ukafiri kwa sababu Qur'an hatutakiwi tuyazungumze haya maneno tuje tuyataje. Yangekuwa yamenukuliwa yale maneno na sisi tungekuwa tuyasema vile vile. Jambo hilo haliendani na mambo ya Qur'an al-Karim. Ndio maana katika adabu za kufanya kumuelekeza kuzungumza jambo lilokuwa baya, kama wazungumza sehemu fulani, bwana kuna ubaya fulani wafanyika, kiheshima usihitaje ile sehemu, sema kuna ubaya wafanyika kwenye mji wetu huu wa Tanga, watakiwa upigwe vita ubaya huu. Lakini ukisema kuna sehemu fulani watu wafanya ubaya hivi hivi, ukaunukuu ule ubaya, wewe hauko sawa. Kwa sababu Mwenyezi Mungu hapa angalia alivyosema, yahlifuna billahi ma qalu, wataapa kwa Mwenyezi Mungu kwamba hawakusema hayo maneno waliyosema. Lakini Allah anasema walaqad qalu kalimatal kufri, huko nyuma walisema maneno ya ukafiri. Wakafaru ba'da islamihim, ni maneno yapi ya ukafiri waliyosema? Katika Suratul Munafiqun wamenukuliwa wakisema la in raja'na ila almadina la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhall, tukirudi Madina mara hii mtukufu tu ndio atakayobakia, al-adhall atatolewa tu. Walaqad qalu kalimata al-kufri wakafaru ba'da islamihim, wakadhihirisha ukafiri baada ya kwamba walikuwa wamedhihirisha Uislamu. Walikuwa kwenye amani wao, lakini walipoyazungumza maneno hayo Allah anasema wakafaru ba'da islamihim, ay adhharu al-kufra ba'da idhhari al-islam, wakadhihirisha ukafiri baada ya kudhihirisha Uislamu huko nyuma. Wahammu bima lam yanalu, bali walikusudia kufanya mambo ambayo kwamba hawakuweza kuyapata. Ni mambo gani hayo? Katika ghazwa ya Tabuk, vita vya Tabuk ni vita ambavyo kwamba vilikuwa vizito sana, na tutavikutana navyo katika hii sura Tauba, tusiharakie, vitaelezewa jinsi vita hivyo vilivyokuwa vikali na watu wengi walivyoingia kwenye unafiki. Ni vita vilivyokusanya Waislamu kupigana na Warumi. Ni mara ya mwanzo, siku zote wenyewe ni Waarabu kwa Waarabu, lakini mara hii vimevuka mipaka vikaenda mpaka kwa Warumi. Mtume alikwenda kukita kambi huko Tabuk, ni masafa marefu, miezi miwili alikaa kule, kakaa kule, na kuna baadhi ya wanafiki wengi wao hawakutoka. Pamoja na kukaa kule Mtume miezi miwili, lakini bado sheria zilikuwa zinashuka na Mtume anawapa masahaba zake mafundisho. Miongoni mwa mafundisho aliyowafundisha masahaba zake wakati uko katika ghazwa ya Tabuk, wakati ndio wamekaa namna hii, Mtume alikuwa amekaa na mmoja wa masahaba zake, akamwambia, yoyote ambaye kwamba atakayesimama baada ya jua kuinuka, kuchomoza likainuka, akaswali rakaa mbili, anasamehewa madhambi yake yote, anakuwa kama vile alivyozaliwa na mama yake. Umeiswali alfajiri ukamaliza ukatulia pale pale mpaka jua likachomoza likainuka, kisha wewe baada ya kuinuka lile jua ndio ukaswali rakaa mbili. Mtume anamwambia Uqba bin Amir, huyo mtu mwenye kufanya hivi, ghufira lahu khatayahu, husamehewa madhambi yake, na anakuwa fakana kama waladatu ummuhu, anakuwa kama vile alivyozaliwa na mama yake. Ujira mkubwa. Yule Uqba, watu wako kwenye vita hapo, aliposikia maneno yale akasema, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye kwamba ameniruzuku kuyasikia maneno haya mwenyewe kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sijahadithiwa na mtu. Umar ilikuwa amekaa pale, Uqba anasema Umar ilikuwa amekaa upande wangu, tuangaliana namna hii. Akamwambia, ya Uqba, Wewe waliona hili la ajabu kabla ya jambo hili ulolisikia, na wewe kabla hujakuja hapa, Mtume sallallahu alaihi wasallam alizungumza la ajabu zaidi kuliko hili hapa. Uqba amwambia Umar, naomba uniambie kitu gani alichokizungumza ambacho ni cha ajabu kushinda hichi. Yani kwamba mtu umekaa msikitini baada ya swala mpaka jua likasimama, ukaswali rakaa mbili, unasamehewa madhambi yako. Anaambia kuna la ajabu zaidi. Anambia ndio. Awambia alichokisema Mtume sallallahu alaihi wasallam ambacho cha ajabu zaidi, wewe hukuwepo. Asema, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, sikiliza, man tawaddaa, atakayetia udhu, fa ahsana alwudhu'a, akaufanya vizuri ule udhu wake, kisha baada ya kumaliza pale, thumma rafa'a nadharahu ila sama, akainua macho yake kuelekea juu. Katia udhu kamaliza, akamaliza pale, akainua macho yake kuelekea juu, akaomba ile dua ile ambayo tuiomba baada ya kumaliza kutia udhu, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah allahumma ij'alni, kama ilivyokuja kwenye riwaya. Saidina Umar anasema Mtume amesema, mtu huyu futihat lahu thamaniyatu abwab aljanna, hufunguliwa milango 8 ya peponi mtu huyu. Kisha anaambiwa yadkhulu min ayyiha sha, anaingia katika mlango wote anaotaka. Lakini angalia masharti yaliyoweka, ni kutia udhu ukaufanya vizuri ule udhu wako. Wengi tutawadha, lakini je, ule udhu tunaufanya vizuri? Mambo ukiona yameandaliwa zawadi kubwa, siku zote yale mambo ujue pia kuyafanikisha yanataka ukubwa. Unakwenda kwenye lile bomba, unamkuta mtu kafika pale atia udhu, lile bomba amelifungulia mpaka mwisho, hajafanya uzuri kwenye udhu wake, kwa sababu anafanya israfu. Ibada, lakini ndani tayari ikaingia nini? Israfu. Mwingine amekuja na kanzu msikitini, kavaa kibukta, kafika sehemu ya udhu, kainua kanzu yake, magoti yake yote yanaonekana. Anafanya ibada ya udhu, lakini pale pale yuko katika kudhihirisha sehemu ambazo kwamba hazitakiwi kufanya nini? Kuzidhihirisha. Mwingine katia udhu, lakini hafanyi ile isbab, haupikishi ule udhu unavyotakiwa. Mtu unakuta anaosha pua anapangusa huku nje tu, wakati madhmadha na istinshaq watakiwa ufanye madhmadha, isipokuwa usibaleghe ukiwa umefunga tu, lakini upeleke maji, usifikishe mbali tu. Na istinshaq uvute maji, lakini yasifike tu ukaharibu ukaingiza kwenye mahadhurati. Mtu anaosha uso haujui mwanzo wa uso ni upi wala mwisho wa uso ni upi. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam uzito wa amali hii akasema, atakayetawadha akaufanya udhu wake kuwa ni mzuri, anafungu akamaliza akaangalia juu, mwingine katawadha kaanza na bismillah, kaosha uso, masikio kaingiza kwenye mifereji, kwa sababu kuna mwingine naye masikio pia anapangusa huku, haingizi kwenye hii mifereji huku, vidole vikaingia akasafisha vizuri, au vidole miguuni hasafishi baina ya vidole mule. Na hadithi zote zimekuja kuonesha uhatari wa mtu. Mwingine kisigino hakijafika maji, chini huku hakujafika maji, huyu hana udhu. Mwingine katia vizuri udhu wake, alipomaliza hakuomba hii dua. Hadithi hii ya Umar yamkumba huyu mtu? Haiwezi ikamkumba. Hadithi hii inamkumba yule ambaye kwamba atakayetawadha akafanya uzuri katika udhu wake, huyo ndio atakayefunguliwa mlango wa peponi, akaambiwa ingia mlango wote unaotaka. Sasa wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko katika ghazwa ya Tabuk, alikuwa akitoa mambo mengi, aliwafundisha masahaba zake. Vita vilivyoisha havikupigana vile vita. Mtume wakati anarudi, wanafiki wakapanga njama, Wakasema kuna njia hiyo akiipita njia hiyo ina mijimawe mawe, sisi tutachokifanya akipita tutamsukumia yale mawe yamwangukie ili swala liwe limeisha, wamuue. Sasa Mwenyezi Mungu anasema yahlifuna billahi ma qalu, wanaapa kwamba hawakusema yale maneno yaliletwa kwako. Walaqad qalu kalimata al-kufri wa kafaru ba'da islamihim wa hammu bima lam yanalu, wakakusudia kufanya jambo ambalo kwamba hawakuweza kulifikia lile jambo, hawakuweza kumuua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angalia aya inapomaliza sasa, wama naqamu, na hakuna wanachokitia aibu kwenye Uislamu, hakuna wanachokitia aibu kwa Mtume, illa an aghnahumullahu wa rasuluhu min fadli. Hakuna aibu yoyote wanaiona kwenye Uislamu illa, isipokuwa huu kwenye watu wa balagha wanauita uslubu almadhi bima yushbihu dhanb, uslubu wa kusifu kitu lakini kile unachokisifu chafanana kama vile wataka ukitukane, lakini ukitukane, ukitusi, ukisemi vibaya. Ni kama vile niseme pressure yupo, eh? Yupo hayupo pressure? Pressure ni muadhini mzuri sana, isipokuwa anafuturisha watu sana, mashaallah, anawapa watu na kuwasaidia. Niliposema pressure ni muadhini mzuri, hii ni sifa ya kusifu, sio ya kusifu? Ni sifa, si ndio? Lakini nilipoleta isipokuwa, ulikuwa watarajia vitu gani? Nilete kasoro yake, sio? Lakini mimi baada ya kwamba niliposema isipokuwa sikuleta kasoro, nikaleta sifa nyingine. Sasa hapa ndo hii aya ilipotumika. Pressure ni hodari, isipokuwa ni muadhini mzuri pia. Sasa Allah anasema wama naqamu, hawana aibu yoyote wanaoitia Uislamu illa an aghna, isipokuwa Uislamu wenyewe umewapa wao utajiri. Hawana aibu yoyote wanaokosoa Uislamu illa an aghnahumullahu wa rasuluhu min fadli, isipokuwa huo Uislamu wenyewe na huyo mtume mwenyewe ndio aliyewatajirisha hao wanafiki na watu wa Madina katika fadhila za Mwenyezi Mungu. Hapa muda umekwenda, tungeimaliza hii aya kwa sababu ina faida nyingi sana. Nitaomba niifupishe ili kesho inshallah tujianze nao tena hii hii tuimalize, kwa sababu muda umekwenda na kuna faida hapa na inahitajia utulivu, na tayari tushazungumza maneno mingi na kofia isije ikatoka hii faida bila ya kusema. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wala tada' fina wala ma'ana shaqiyan wala mahruma. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana dhunubana innaka antal ghafurur rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana innaka jami'un nasi liyawmin la rayba fihi inna Allaha la yukhlifu al-mi'ad. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat al muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud du'a. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.